Moja ya video ambayo inatrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Nandy akimpa zawadi mume wake kipenzi, zawadi ya gari ambaye ni BILLNASS. Kumbukwe siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa BILLNASS, ameongeza mwaka mmoja. Hawa watu walianza mahaba toka wako CBE, wakapitia zile up na down, hatimaye wakafunga pingu za maisha na kupata mtoto mmoja. Sasa leo katika birthday ya BILLNASS, mke wake kipenzi ambaye ni Nandy, naona amempa zawadi ya renji. Raha ya mahaba ya ndoa ndo hiyo, na sisi tumependa tuwasogezee moja ya video hiyo ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Yaani kati ya Nandy na BILLNASS ni watu ambao wamepitia heka heka nyingi sana katika mahusiano yao. Ilifika hatua wakachana tena wakarudiana, si unajua zile, lakini hatimaye sasa hivi ni mke na mme, na siku ya jana Nandy amemzawadia mume wake kipenzi zawadi ya gari aina ya Range, moja ya gari ambayo inazungumziwa sana nchini Tanzania, inapendwa na mastaa wengi. Wamekuwa wakizawadiana Range, lakini Nandy naye ameona isiwe kesi, acha ampatie mume wake kipenzi zawadi hiyo ya gari aina ya Range. Hebu tazame moja ya video hii hapa ambayo Nandy anamkabidhi wake kipenzi gari hiyo.
Nenga uchelewe kulia nenga.
Eh bwana.
Nenga usilie nenga.
Don't cry, my nigga.
Happy birthday.
Mpe funguo shemu hiyo bwana. Chukua funguo nenga. Wewe.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Je, wewe mwanafamilia, ni zawadi gani kubwa ambayo ulishawahi kupewa na kipenzi chako siku yako ya kuzaliwa, yani siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa? Wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia moja ya video hiyo na wameandika komenti zao nyingi sana, na kila mmoja amesema la kwake. Huyu hapa alikuja akasema kwamba Mungu awape umri mrefu na endelee kupendana na wale mtoto wao kwa pamoja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aisee, nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe akipewa nyuma ya jengo la Voda, acha na mimi nitafute wa kwangu, ni hasonaye baadaye najua mambo yatakuwa kama hivi, na Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nina skudo mpya natafuta wa kumgeia, ila bado sijamuona kwa hii nchi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naogopa mimi, akaweka emoji za kucheka. Hawa viumbe wanaume ni kuenjoy the moment jirani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikimpa vesti tu siku tukitibuana na mpokonya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba safi sana, ifike mahali tujue uwepo wa wanaume zetu, wapenzi wetu, kwa kuwajali kwa vitendo, iwe kikubwa au kidogo tuwazawadie. Akaweka emoji za kunyosha mikono.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Ruge alitaka aingilie hili penzi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema mshukuru Ruge jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we wameendana sana, wanapendana na renji juu, mahaba ndo yatakuwa moto moto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amekopeshwa, Amekopeshwa. Najua atalipwa siku ya birthday ya Nandy. BILLNASS Bilinenga amekopeshwa na wanafahamu wadau kuwa atamlipa siku ya birthday yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanawake wenye upendo kama huu wamebaki wachache sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mtego huo. By the way, Nandy na BILLNASS atuongei mbele yao jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu awalinde. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nawaombea wapendane mpaka kiama jamani. Lakini huyu hapa akasema mahaba OG jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba wakati wa CB hayati Mdasili alikuwa wapi jamani? Do, Mtahaba alikuwa wapi wakati huo wa CB? Unajua kabla ya Mtahaba aliyeanza ni BILLNASS, afuzeni akafuata Mtahaba. Hebu andika komenti yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.